Rigathi Gachagua, the Deputy President of Republic of Kenya, hakuna makosa alifanya hata moja. In fact, Gachagua ni mclean kama pamba. According to the proceeding, mimi nimeona na nimefuatilia. Huyu Mutuse, huyu Mkamba anaulizwa mzuri. Kama hii kesi ya Kemsa ameulizwa mzuri. Unasema Rigathi Gachagua ako na makampuni. Mjamaa katuleta akali.
The impeachment of our deputy president Rigathi Gachagua, it's a political process and not a jurisprudence process. Why am I saying this? Unajua Rigathi Gachagua amekimbia kwenda kutafuta lawyers, and now to the eyes of the public, wakati hawa lawyers wanaendelea kutetea Gachagua, now members of public thinks that Gachagua can be salvaged from that particular process. But let me assure you, Rigathi Gachagua.
Cheta atakuwa stahili hiyo ni kupima Wakenya ujinga, kwa sababu huwezi kuwa sema ni deputy president wakati mambo ya impeachment imeenda zaidi, sasa unajifanya ati ni mgonjwa. Hiyo ni kupima Wakenya ujinga, Wakenya si wajinga. Nataka kuambia Gachagua amekuwa mwoga, ameingiza woga kwa sababu amejua muda wake wa kuwa deputy president imeisha.
Tuombea rudi. Go saa hii masaa inaweza fika mtu ako ICU. Watu wanasema Rigathi Gachagua na Mungu wake. Saa hii ako ICU. Mungu saidie Rigathi Gachagua. Kama Mungu alipanga atafanya, Bwana atafanya. Sisi tunasema kama binadamu. Lakini kama Mungu atasema yeye ataenda, ataenda. Mimi ni nani kedi songa songa? Mimi na support tu. Afanye kazi amalize tamu yake, lakini wengine wanakuombea mabaya. We pia si.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii. Hii Kenya mahali tumefikia saa hii kila mtu amejionea. Rigathi Gachagua, the Deputy President of Republic of Kenya, hakuna makosa alifanya hata moja. In fact, Gachagua ni mclean kama pamba. According to the proceeding, mimi nimeona na nimefuatilia. Huyu Mutuse, huyu Mkamba anaulizwa mzuri. Kama hii kesi ya Kemsa ameulizwa mzuri. Unasema Rigathi Gachagua ako na makampuni. Mjamaa katuleta akalist kampuni akaweka hapo. Tunamuuliza swali moja. Kama kuna any pesa ilikuwa short change, hii pesa ikaenda kwa hii kampuni, hii pesa ikaenda kwa hii kampuni. Anasema hakuna, hana shida na hizo kampuni. Alizileta za nini? Rigathi Gachagua anapigwa kisiasa, si ati sababu yeye ni corrupt. Tukienda ukweli, na hata mkiangalia so far mahali hii kesi imefikia, Rigathi Gachagua ako peke yake, sababu aliingia kwa msitu yenye hajulikani. Unajua unaweza ingia kwa msitu na wewe ni mgeni kwa hiyo msitu, na fisi zikakuvamia vibaya sana, na hizi fisi zikakukula vile zinakula Rigathi saa hii. Na mimi nataka kuambia Rigathi, utaimpeachiwa yes, but I want to encourage Rigathi Gachagua kuwa 2027 is coming, na hizi fisi zitaungana tu vile zimeungana, hata nyinyi mnajua. I want to encourage the Mount Kenya people. Saa hii wamekuwa hopeless, hawana mtu wa kumsaidia. Walidanganya Uhuru Kenyatta wakampiga 10-0 wakamfukuza. Saa hii wanapiga Rigathi Gachagua kufukuza ili Wakikuyu wakuwe hopeless. Na sisi, mimi nasema ukweli, kama wewe ni Bantu, tafadhali 202 Bantu walishikana na wakatengeneza serikali. Mwai Kibaki na kijana Wamalwa. Wakati waliona siri sasa barabara iko clean, na hilo wakakuja.
Nilotes wakakuja. Vile Nilotes walikuja, ndugu zangu, acha niwaambie, hao ndio walikuwa kipaumbele waonekane kuwa walitengeneza serikali. Mpaka Wamalwa, Mungu amweke mahali pema peponi, hakuweza kumaliza safari ya kuwa vice president. Tukaenda tukazika yeye. Sasa history is going to repeat itself 2027. The Luhya nation are going to unite with Kikuyu and we are going to form another government. And I dare any Nilotes to come near. I dare any Nilotes to come near. Mimi niko serious nikisema hii maneno. Sababu my friend, wakati Bantu wanatengeneza serikali, Wakenya wanaenjoy. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta ilienda kule Nyanza, ikaleta meli inaenda Uganda, inaenda Tanzania. Hiyo ni Bantu, si Bantu? Ni Bantu. Wakati Kibaki alikuwa akatuletea free education. Niko tu hapo kwa mada. Niko tu history, hata Raila analetanga history. Siwache tu nilete hii history. Don't disturb me please. Tafadhali. Niko kwa mada. This history I'm saying. This history I'm saying, my friends.
Dakika moja.
2027. Mimi ninajua lazima tuungane kama Wakenya. Na so far tutaongeza watu wengine wale hawajulikani. Lakini wacha niwaambie, serikali ya Nilotes hakuna maendeleo. Hii serikali mimi nawaambia ukweli, ya Moi shida, ya William Ruto shida, ndio shida kabisa. Na ukiangalia mahali Nilotes imetokea kule Sudan, kuna shida.
Hata Kongo kuna shida ba.
Hakunanga peace. So I want to encourage Bantus. Please, let's come together and form the government 2027. Because it is only Bantu can help this country to develop. Nobody else. Na ukiangalia hawa Nilotes wameshikana, ni kelele tu wanatuletea na shida na anarchy kwa nchi. Mimi nataka kuambia Deputy President, Mungu anaenda kukusaidia na sisi tunaombea Second Lady Dorcas, tuko na wewe kwa maombi na tutaendelea kukuombea Mungu akusaidie na Mungu akuinue kiimani kuweza kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hawa Nilotes. Asanteni sana.
Samba, nataka kusema hivi. The impeachment of our deputy president Rigathi Gachagua, it's a political process and not a jurisprudence process. Why am I saying this? Unajua Rigathi Gachagua amekimbia kwenda kutafuta lawyers, and now to the eyes of the public, wakati hawa lawyers wanaendelea kutetea Gachagua, now members of public thinks that Gachagua can be salvaged from that particular process. But let me assure you, Rigathi Gachagua staged his own killing. Because wakati speculation ilitokea kwamba Rigathi Gachagua is going to be impeached, and instead of going to the Senate and to the parliamentarians and to his boss Mr. Ruto, ili aweze kusort out issues, Rigathi Gachagua came out in public, akaanza kutusi wabunge, akaanza kutusi viongozi wengine na akaanza kujipiga kifua. Nikafikiria Rigathi Gachagua ni mtu strong. Mimi najuanga Rigathi Gachagua ni mtu strong. Lakini nilipofika leo, nilipokuwa nikitazama runinga, nikaona Rigathi Gachagua amepotea seneti. Akakaa nje sana, nikajua okay, ameenda kuhara, atarudi. But all of a sudden tunaona ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa admitted. I am very sure that Rigathi Gachagua is not sick. But Rigathi Gachagua thought that it was something easy.
Alifikiria ya kwamba ni kitu tu rahisi itapita, but wakati ameona ya kwamba now it's getting too serious, imebidi ajipe break. That is a break. Gachagua is not sick. Even his doctors cannot explain how he's sick. I saw Paul Muite telling the Speaker King ya kwamba Rigathi Gachagua is having a chest pain. Wangetuambia Rigathi Gachagua ameshikwa na heart attack. What is chest pain? I may not understand, I may not explain. But to my understanding, Rigathi Gachagua amegundua ya kwamba ni kubaya. Now Rigathi Gachagua is seeking for sympathy. But ni vigumu sana kusympathize na Rigathi Gachagua. If at all the president or all stakeholders in this impeachment will sympathize with the Rigathi Gachagua, this country is in a very great jeopardy that cannot salvage itself from it. Let me tell you this. Rigathi Gachagua iwapo ataponea hii impeachment, atazidi kujipiga kifua na hakuna kiongozi atakuwa na sauti kushinda yeye, kwa sababu atajua ya kwamba sasa ako na nguvu mkubwa sana hata kuliko rais. Kwa hivyo nakuomba wale ambao wanaendeleza kesi ya Rigathi Gachagua, I know Rigathi Gachagua is playing some games, but Article 150, Sub-Article 1A gives the Senate another way of impeaching Rigathi Gachagua through incapacity to hold public office due to physical and mental inability. Ikiwa ataendelea kuwa mgonjwa, hiyo impeachment ya kumtoa inaweza rudi Seneti au katika National Assembly na huyu Rigathi Gachagua aende nyumbani. We have got so many Kenyans, well-trained Kenyans who can hold that office of a deputy president. Not necessarily from Kenya Kwanza, not necessarily from Azimio, but across all Kenyan tribes. We have people who can serve as the deputy president of this country. Please, William Ruto, consider some of these people. But on my side, I consider Musalia Mudavadi to take that position because that is a well-experienced public servant who understands what he's doing and who knows how to control his anger in public. Thank you, Mr. Speaker.
Songa songa. Kuja unisaidie.
Bwana Point.
Usimame hapa kama speaker, sawa?
Asante sana Mr. Speaker,
Patie engineer time.
asante sana kwa wana media na wanabunge wenzangu, na asante sana pia shukuru Mungu katika hai na kutuweka sisi pamoja hapa. Kwa majina wananijua obvious, Chief Engineer 7 of 7 hours, Chief Engineer, engineer wa kimataifa, na mimi naingia kwa mada direct kama na kulingana hii mambo ya Gachagua atakuwa stahili hiyo ni kupima Wakenya, ni kupima Wakenya ujinga, kwa sababu huwezi kuwa sema ni deputy president wakati mambo ya impeachment imeenda zaidi, sasa unajifanya ati ni mgonjwa. Hiyo ni kupima Wakenya ujinga, Wakenya si wajinga. Nataka Gachagua amekuwa mwoga, ameingiza woga kwa sababu amejua muda wake wa kuwa deputy president imeisha. Nataka kama Gachagua atatoka leo, kwa sababu hiyo kulingana na hiyo ndio hadi tena bado inaendelea. Wewe sana wewe Gachagua ameenda hospitalini au hayuko hospitalini, Senate lazima itaendelea. Na Gachagua leo ndio siku yake ya mwisho. Leo ni kitu inampeleka nyumbani ni mdomo yake. Biblia inasema na hii mtu ambaye anapenda ulimi atakula matunda yake. Ndio matunda yake, matunda ya ulimi yake ndio anakula. Kama Gachagua atatoka leo, mimi nasamehe Ruto. Hawezi fanya kazi, anaweza fanya kazi yake peke yake, hawezi fanya kazi yake mpaka hapa ni mtu atafanya kazi na yeye. Nikisema kulingana na Senate, kulingana na lawyer, wewe na jana, wewe lawyer alipeleka kulingana na maswali ama kuna lawyer kweli. Hapa Kenya kuna malawyers. Hapa Kenya kuna malawyers. Wa kwanza ni huyu gavana Siaya, wa pili ni huyu Paul Muite, Mimi hao najua sheria ya Kenya. Mimi Kenya tunangoja na sheria. Sasa tukiingiza nao audience. Ngoja. Nikingoja. Maandamano. Hao watu wa maandamano jana. Jana watu wa Nyeri walikuwa na maandamano. Kwa sababu ya maandamano alikuwa afanya nilikuwa namaanisha tayari Gachagua ameenda nyumbani. Mwenyewe zamani jana alikuwa na maandamano. Asante sana Spika.
Mimi ni Kennedy Songa Songa. Tunatoka Migori, nimesikia watu wa Siaya wamejigamba. Sisi pia tunatoka Migori, mimi na mjukuu, na tunasukuma vizuri sana. Hakuna noma. Development hakuna huko. Nasema hivi about Rigathi Gachagua. Nimesikia wengine wanasema oh, ati breaking news ati ingekuja amekufa. Kifo ni lazima, hata we unasema bado ni maiti na hujui unaenda siku gani. We unatembea tu na vile unasonga masiku zako pia unasonga karibu kaburi na kaburini yako. Uongee mbaya ukose kuongea mbaya, one day one time hautakuwa kwa hii dunia, na utatamani sana kuongea na utapata hiyo nafasi. Sasa ukisikia mwenzako anagonjeka, compare na yako, angekuwa baba yako, je, we ungesema nini? Bwana, kulose kazi si kitu rahisi. Moso hapa Nairobi nyumbani at least hakuna kitu unanunua, hakuna nyumba unalipa. Kama kwa muhindi ndio ukisikia umesikia, ende chukue pensioni yako pale, unatetemeka, unasema na kwani maisha imeisha. Kama mjengo ndio kwenda usikie foreman anasema leo upangwi, unasema na kwani wanapanga aje? Kwani Rigathi Gachagua agonjeka juu ya kazi, kwani mbaya? Yeye pia ni binadamu, ana feel tu vile tuna feel. Na tuombee wale mafans wake, wacha tuombee arudi. Go saa hii masaa inaweza fika mtu ako ICU, watu wanasema Rigathi Gachagua na Mungu wake. Saa hii ako ICU, Mungu saidie Rigathi Gachagua. Kama Mungu alipanga atafanya, Bwana atafanya. Sisi tunasema kama binadamu, lakini kama Mungu atasema yeye ataenda, ataenda. Mimi ni nani Kedi Songa Songa? Mimi na support tu afanye kazi amalize tamu yake, lakini wengine wanakuombea mabaya. We pia siku zako itafika, utatamani mtu akuombea mazuri, hakuna mtu atakuombea. Usione Kedi Songa Songa naongea mbaya, na ni ukweli tu. Mimi nataka kumwambia watu wa kutoka Western. Nimesikia mtu anasema kama Bantus, kama Nilotes, sijakataa. We have Bantu, Nilotes na Kusite tunaweka wapi? Kama unasema Bantus. Nimeona Bantu ameingia hapa anapigia Bantu mwenyewe, anapiga Bantu tena. Bantu kutoka Western anapiga Bantu kutoka Central. Tuko na Central Bantus na Western Bantus. Sasa wanataka kupigana peke yake. Mbona upigani? Mamlaka ni yenu. Ingieni, sisi kama Nilotes utaangalia. Lakini Nilotes always tuko na huruma. Tunaangalia kama unataka mwenzako amegonjeka lazima uangalie yeye. But watu kutoka Western kitu lazima ujue. Muluya amekonda juu ya Mudavadi. Muluya wote wamekonda juu ya Mudavadi, juu alikula saa yao. Saa yenu ilienda na Mudavadi. Walikula. Sisi hakuna mtu amesha kula saa yetu. Iko pale. Sisi umejua ukijaribu kukula tunaongea. Mudavadi nani? Rigathi Gachagua alisema 30% ilienda. Mimi nashangaa na mtu anatoka Western anakuja hapa anasema Rigathi iende na Mudavadi apewe kazi na Mumias sifanyi kazi. Kampuni ngapi ziko Western zifanyi kazi? Mtu wenu ako pale na amekusahau. Mtu wenu ako pale amekusahau. At least huyo Raila hata akienda pale anasema mbali ingia pale. Hata kama tunampiga tunakubali Raila sometime anatupigania. Tunapata. Mudavadi yenu anapigania nani? Mudavadi yenu amenona. Amenona na wengine ni parasite kutoka Western. Hata anatoka Vihiga. Hata mtu wa Vihiga moja anafanya kwa ofisi yake hakuna. Mtu wa Vihiga na Vihiga ndiye smallest county. Mtu wa Vihiga hata anafanya moja hakuna.
Watu wa Vihiga kazi yao ni kunona nona, angalia Ladwa. Shida yenu ni nini? Ati tukiongea Rigathi Gachagua akiongea atolewe. Atolewe na anasaidia Mumias ifanyi kazi. Mumias ni kampuni inaweza kuandika watu wangapi? Nani amesona askari ya Mumias hapa Nairobi? Hakuna. Na hata kama iko kwa small number. Iko wapi hiyo sukari ya Mumias? Umekunywa wapi hapa Soweto? Hata kama iko, wewe support tu, support tu. Sijakataa, sometime iko juu. Duka ni tofauti tofauti. Sometime unanunua ile ya kupima imeandikwa Mumias. Nikikuja umejua hapa Kenya watu wako na maneno mingi. Mtu anaweza chukua ile juala ya kidogo anaandika made in Mumias. Pia bado utachukua ni Mumias, lakini tunajua ladha ya Mumias. Masa Mumias ilikuwa inafanya kazi. Mumias ni ilikuwa the best company ya askari in Kenya. Sasa wewe unataka kusema Mumias nafanya kazi na ni number last. Hiyo ni quality ya Mumias. Ama hujui Mumias unaongea juu yake. Ukiingia hapa North, nini Ukambani, Kalonzo amecolonize Wakamba. Kalonzo amecolonize Wakamba. Hata kama tunamuonea Roma, yeye Kalonzo amesakwa mpaka vice president. Amefanyia nini kama Wakamba? Kitu gani amekuja naye kwa meza? President gani? President kama unataka kujua Gachagua ameshinda watu. President gani anajengea watu wake jela? Hati hataki mtu aibe muguka yake. Unasikia vitu tuko naye hapa Kenya. Lazima tuseme tu kweli, hati songa songa tukisema kweli, hati watu wa Jacaranda pale kuna vijana wengine wanaongea mbaya. Lazima tuseme tu tunaumia.
Unajua kama ile sasa nilimsoma. Unajua nikienda huko
Wewe unasema ninaumia, wewe unafanya nini hapo? Kazi yako ni kuangalia vile naongea. Enda kwa nyumba yako. Angekuwa umia, angekuwa hapa. Angekuwa hapa. Anaangalia mtu anaumia. It means wewe ni useless kuliko mimi. Anasema baada ananijibu. Baada ananijibu, umejua ukiongea na fool kama kile songa songa is a fool, sijakataa. You are a fool more than me. Unasikia? Wewe ni a fool 3 times, mimi ni a fool 1 time. Unasikia? Sasa wewe ni a fool karibu to 34. Unaangalia mtu wa fool, mbona una take time yako mpaka usiku hii unaangalia kile songa songa? Enda kwa nyumba yako angalia kama watoto wako wamefanya homework. Si matusi. Mimi namwambia hata kama unachukia mtu, sijakataa. Unachukia mtu anatoka Migori, anatoka Kakamega na anajaribu kusaidia tu. We kura waona. We kazi yako ni he he. Kazi yako ni he he na kusema Gachagua aende, itakusaidia na nini? Hakuna. Nikimalizia ni hivi. Nasema hivi. Nasema hivi.
Wanapenda pesa sana huyo.
Bado nitasupport yeye, we are in democracy na upige kelele. Mimi nashukuru sana senators. Nikimalizia na hiyo.
Tuambie Gachagua ameenda wapi?
Nimeshukuru sana senators.
Konua songa songa gini. Explain wani Gachagua ameenda wapi leo?
Bana, msiende, nataka kuongea.
Sawa.
Msiende, niko na dakika 2.
Nasema wacha nimalize, wacha nimalize.
Bado huo.
Nasema hivi,
Gachagua ameenda wapi leo?
wanauliza Gachagua ameenda wapi with a question mark.
Ako Mama Lucy.
Gachagua ako na hata kama ako Mama Lucy bado ni OC.
Mama Lucy.
Iko within Kenya.
Mimi pia nataka kuwejeka leo nilale na Gachagua kitanda moja.
Hakuna noma. Ken tulia. Nasema hivi, mimi nimeshukuru senators kwa vitu walifanya. Wali take time yao kusikiza pande zote. Mimi nasema hivi, kama hata kotini inaweza kuwa kama senators, ni kitu poa sana. Mimi pale ndio nimeona kweli kila mtu anajua ako na right yake. Wachana na kama parliament. Ukiona mahali imebeba wengine ni class 7, Wengine ni class 4, class 8. Hapo watu hawezi enda. Uliona Kinosoro wanarukaruka kwa parliament, Sudi wanarukaruka wakienda juu. Si kuona kitu kama hiyo kwa Senate. Senate ni watu machua na wanafanya kitu kulingana. Mimi namwambia Gachagua nikimalizia, Gachagua gonjeka hata uende India, bora msara inaingia. Wewe kaa pale, hakuna mtu atakutoa. Hao watu watapiga tu kelele na wewe unakula msara. Uko pale kustay na.